Naam, karibu tena mtazamaji, na katika makala yetu ya kila siku ya Ijumaa Zama Zao, nimepata fursa ya kutangamana moja kwa moja na mwigizaji ngangari Mama Kayai, na hii leo atatuelezea safari yake tangu enzi zile na hadi sasa. Karibu sana.
Asante sana.
Haya, napenda kusalimiana sana. Karibu sana na nimefurahi sana kukutana na wewe. Siku zote nakuona kwa televisheni na kuona ukitumbuiza marais na kuona katika sehemu mbalimbali, so kukutana na wewe ni fahari yangu sana.
Asante sana.
Karibu. Na kwa vijana wa sasa najua wengi hawamfahamu Mama Kayai. Kama umezaliwa mwaka 2000 kusonga mbele, najua hamfahamu. Ningependa mwelekezi wangu basi atuchezee kidogo tu tuweze kumfahamu. Je, Mama Kayai ni nani?
Jamani. Karibuni na wewe. Ah, Mwala.
Eh? Unajua?
Uoni kama kuna wageni? Karibuni mkae, karibuni mkae.
Kwani huyu mfanyikazi wako saizi ndio malizia malizia kazi?
Huyu ndio kawaida yake.
Tena hii kitambaa ikakuwa ndogo.
Eh. Ika ndogo.
Eh, unaona pande hii na pande hii.
Ah. Sasa na wewe umetandikaje na wewe?
Salimia wageni kwanza.
Wageni.
Asante. Habari yako?
Na huu mwingine umsalimie.
Mimi amenisalimu.
Nimemsalimia wakati wa kwanza.
Sasa fanya hivi, watilie wageni maji ya machungwa uwaletee.
Eh. Mnakunywa
Mimi tena niletee baridi kama iko tafadhali.
Mimi sitaki chochote, asante.
Baada ya hiyo kazi yote tumefanya.
Wacha uletee sasa kwa nini?
Nishakunywa, ndio, hata kama ni nishakunywa, asante.
Haya basi mletee
Na sisi tumepigana kiume.
Lakini
Sisi ni kina mama lakini tumejitetea.
kabisa.
Na wewe nilikwambia safari hii umeirudi tena.
Ndio. Ndio.
Sio uende ukalete mdomo tupu, ni vitendo vionekane.
Hapana, mimi si mtu wa maneno tupu.
Ama sio mize.
Mimi kitu nimesema si ati kukuchagua wewe ni blanketi na shuka tumekununulia ukalale.
Ndio. Ndio. Hapana, hapana, hapana.
Ni uende ututetee vilivyo.
Nyinyi mnajua hii miaka yote 6 nimewafanyia kazi kina mama.
Na sisi tukakurudisha.
Kwa hivyo ndio mmenirudisha, sio?
hata ina nini baridi sana, ni kupungua imepungua.
Wewe.
Friji ime nini? Friji imepoesha moto.
Imepunguaje sasa?
Hey, Mama Kayai, hebu niambie, hii ilikuwa ni lini? Unaweza kumbuka ni wakati gani mlikuwa mshaanza ama ndio mlikuwa mnaendelea bado?
Hiyo tulikuwa tunaendelea. Tulikuwa tushaanza. Hiyo ni kati ya zile zilikuwa sasa baada ya kuanza.
Maanake hata ukilinganisha kamera ule wakati ilikuwa white and black, hapa kidogo kulikuwa na kakala.
Nakala kwa mbali.
Unaweza kumbuka ni mwaka gani?
Kusema ile ya kweli siwezi kumbuka ni mwaka gani, ni kitambo.
Ni kitambo. Haya basi, kwa swali langu ambalo najua wengi watakuwa wanauliza, je, Mama Kayai ni nani? Jina lake halisi ni nani? Nishakusikia mara nyingi ukisema Mary Aisha. Sasa maybe ufafanue.
Mi kwa kusema ile ya kweli majina yangu kamili naitwa Aisha Khavere. Hayo ndio majina yangu kamili.
Na Mary?
Mimi nilikuwa zamani Mary lakini nikasilimishwa nikaitwa Aisha
No, kwa hivyo sasa ni Aisha Khavere.
Khavere, ya.
Haya basi, sasa nataka unieleze kwa sasa umekuwa ukiigiza kwa muda wa miaka mingapi ukijumuisha hadi sasa, na si bado unaendelea?
Bado naendelea.
Ni miaka mingapi kwa ujumla?
Nafikiria sasa ni kama miaka 20 na kitu.
Okay.
Yeah.
Na pengine unaweza kunikumbusha nyakati zile mpokuwa unaigiza na kina marehemu Mzee Ojwang, kina Mogaka na muona Mwala. Nielezee huo wakati, turudishe nyuma, kisegere nyuma.
Okay, wakati huo tulikuwa ni kitambo kidogo, mapato pia ilikuwa bado si mazuri, lakini ni ile kwa sababu ya kupenda kazi yako lazima tu ungefanya. Na palikuwa na ugumu manake wale tulikuwa tunakutana nao wengi walikuwa hawajajua mambo ya usanii ni nini. Sasa tulikuwa tuna changamoto ya kuwafunza ndio kusudi wapate kuingiana na sisi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wale tulikuwa tunapata tulikuwa tunawafunza na wanaingiana, kama Mwala tulimfunza na akaingiana. Mogaka pia ni hivyo hivyo, Ole Matope ni hivyo hivyo. Wote wale si tulipatana nao mara ya kwanza, kuwafunza haikuwa kazi ngumu sana, manake walikuwa ni watu wa kusikiza. Ya, hii kazi yetu inataka usikize.
Kusikiza ni jambo muhimu,
Usiposikiza utakuwa na mwelekeo.
ama hutaenda mbali. Hasa nikumbushe nyakati zile, naona mlikuwa mnapata nafasi mnamwakilishia mstaafu Rais Daniel Arap Moi, vile vile Rais Kibaki aliyekuwa rais mshawahi kumwakilishia. Niambie huo wakati ilikuwa vipi na mliwezaje kupata hiyo nafasi pia?
Mimi nafikiria kazi yetu ndio ilifanya tukapata hiyo nafasi. Na mara nyingi sana hakuna wakati ule sherehe za Rais Moi tulikuwa tunakosa. Zote tulikuwa lazima tualikwe tuende tukamchekeshe. Na yeye pia alikuwa anatupenda sana. Na pia tushawahi kumwaktia marehemu Mzee Kenyatta. Tulienda Gatundu kwake, tukaenda pia tukamuentertain na pia naye akafurahi.
Hiyo ni bahati. Na ni vigumu kumchekesha rais ama ni rahisi, ama mlikuwa mnafanya mazoezi kiasi gani mkisikia mnaenda kumwakilishia rais?
Tulikuwa tunajulishwa mapema, tunaambiwa mnatakana kwenda kumchekesha rais wakati fulani. Na meseji yake ni kitu fulani. Sasa tunakaa chini, tunatunga mchezo, tunafanya mazoezi, alafu hawa watu wa State House wanakuja wanaona nini tunaenda kufanya. Wanakuja wanaangalia mchezo, wakiridhika wanasema ni sawa, na kama ina kasoro wanatuambia hapa fanyeni hivi, hapa hii toeni, fanyeni hivi.
Okay.
Yeah.
Sasa ningependa pengine unielezee Mama Kayai, ulipata wapi huo msukumo wa kuamua mimi nitakuwa mwigizaji, ama ulikuwa unafanya nini kabla uwe mwigizaji, ama ulimaliza shule na ukaamua kuwa mwigizaji?
Mimi kabla sijakuwa mwigizaji nilikuwa dancer.
Ooh, okay.
Nilikuwa nafanya ngoma za utamaduni.
Oh.
Kulikuwa na club kilikuwa kinaitwa Black Golden Stars. Hao ndio nilikuwa nacheza na wao. Na pande ingine katika hiyo hiyo group kulikuwa kuna mambo ya usanii. Sasa mimi nilivyokuwa nacheza cheza dansi pale, kuna mkubwa mmoja akaniuliza kama anaweza usanii, nikamwambia mimi mkinionyesha nitajaribu. Nikaonyeshwa, nikajaribu, akaona nafaa, tukaanza. Na kutoka siku mpaka leo nashukuru Mungu niko sawa.
Ngoja, kwa hivyo ni msakataji densi mahiri.
Kabisa, kabisa.
Unapenda kudansi nyimbo za kabila gani? Najua ni traditional, sasa zipi?
Sasa unajua zamani tulikuwa tunacheza za Kijaluo, tunacheza za Kigiriama, tulikuwa tunachanganya kila kitu.
Kwa hivyo sasa hivi ukipigwa ngoma za Kigiriama uko mabega.
Naweza nikajaribu.
Na za Kiluo wanafanya sikuti ama?
Skuti ni ya Kiluya, kuna Kijaluo na Nyatiti.
Oh, Kiluya.
Zote hizo kuna mwalimu alikuwa anatufunza na tulikuwa tunashika.
Na Kiganda lazima.
Hapana, Kiganda hatukuwa tukicheza hiyo.
Haki yani nimefurahi sana kusikia ulikuwa msakataji densi, maanake densi ni kila kitu. Haya basi turejelee sasa kwa Vitimbi.
Ni kweli.
Nielezee uhusiano wako na marehemu Mzee Ojwang. Maanake wengi walikuwa wanadhani kwamba pengine ni mume wako halisi, kumbe ni mume wako katika televisheni tu. Kulikuwa na huo hali ya sintofahamu hivi. Maybe unaweza fafanua nyakati zile.
Okay, Vitimbi kwanza kabisa ningependa kumshukuru huyu mama anaitwa Lucy Wangui Judge na marehemu Mzee Ojwang. Wao ndio walinikaribisha. Kabla mimi niingie Vitimbi, ambaye alikuwa anaact kama bibi ya Mzee Ojwang ilikuwa kwa ni huo Mize. Na unajua Wakenya wengi sana hawajui kama Mize ndio alikuwa bibi ya Mzee Ojwang mwanzo kabisa wa Vitimbi.
Kwa televisheni lakini.
Yeah. Sasa mimi nilivyokuja, ule producer alikuwa anaitwa Ken Motai, yuko mpaka leo. Akaniuliza unaweza jaribu hii part? Nikamwambia yeye mimi naweza. Mimi nikajaribu hiyo part. Kujaribu hiyo part, producer akaona mimi nafaa. Ndio mimi nikaanza kufanya hiyo part. Naye huyu Mize, huyu judge, naye kukawa kuna vioja mahakamani. Naye akaulizwa kama anaweza kufanya vioja mahakamani, yeye pia akajaribiwa, akaona anafaa. Sasa yeye akaenda vioja, mimi nikabakia Vitimbi.
Oh.
Yeah.
Na hiyo Vitimbi kulikuwa na auditions, watu waliitwa waje wajaribu kufanya.
Kulikuwa na audition, ilikuwa hakuna kitu unaweza fanya pale bila audition. Ilikuwa lazima ufanye ndio ukifaulu nini ufanye hiyo part, kama hutaweza unatafutiwa part nyingine. Hata hivyo mimi na Mzee Ojwang tumekaa hiyo miaka yote bila ya kukorofishana. Lakini mwanzo mwanzo tukianza hii kitu kulikuwa na shida kidogo. Manake mke wa Mzee Ojwang alikuwa hajui kama hii ni mambo na acting. Yeye alikuwa akifikiri labda hii ni kweli.
Ni kweli. Naweza elewa maanake kuigiza si jambo rahisi mwanzo kama una familia.
Lakini bahati nzuri akapata watu wakamuelezea hii kitu si kweli, ni uigizaji, na akaelewa, na tukawa sasa family friend, yeye akawa tunaelewana na hakuna shida yoyote.
Haya, sasa nataka uniambie Mama Kayai kando na kuwa mwigizaji, yeye ni nani?
Mama Kayai kando kuwa mwigizaji, mimi ni mama wa watoto watano na nina wajukuu wangu pia. Na ni mama ambaye napenda kufanya fanya tu biashara biashara pale na pale. Pale na hapa, I mean.
Kwa hivyo ni mfanyibiashara. Na kwa sasa unafanya kazi wapi?
Kwa sasa mimi si tukiwa karibu watu watano tumeajiriwa na Department of Culture. Sisi ni wafanyikazi wa culture.
Na pengine katika hicho kitengo ambacho mko, uko na wenzako wenye mlikuwa mnaigiza pamoja katika Vitimbi?
Tuko na wao, tuko na mtu kama Ondiek Nyuka Kwota, tuko na Gibson Mbogo ambaye ni sukuma wiki, yule alikuwa prosecutor.
Tuko na huo Mize na mimi. Mwala alikuwa lakini akatoka. Lakini sasa hivi bado tunafunza funza wengine ambao tunatarajia pia nao wanaweza pata nafasi kama hiyo si tuliopata. Na Vitimbi iko na bado inaendelea.
Inaendelea. Kwa hivyo kando na Vitimbi ni kipindi kipi kingine ambacho unaigiza ambacho wewe uko ndani?
Vile nakuelezea Vitimbi bado iko na Vitimbi sasa ndio imezaa, kuna nyingine Vitimbi imezaa inaitwa Jungu Kuu.
Jungu Kuu.
Yeah.
Mtu akitaka kutizama anaweza kutizama wapi?
Katika K24 saa 1:30 Jumapili.
Oh.
Yeah.
Haya basi, tunapoendelea kuzungumza kuhusu kuigiza, si uniigizie tu kidogo ndio kila mtu ahakikishe kwamba huyu ndiye, huyu ni yule Mama Kayai.
Sasa afadhali ungetuita wawili ndio tuigize vizuri, lakini sasa mi peke yangu nawezaje kuigiza peke yangu?
Basi igiza na mimi, hebu niambie, nipatie nitasemaje? Nipatie plot, tufanye nini? Tuigize pamoja.
Wacha nifanye tu kidogo. Mogaka, sasa ni nini unafanya? Si nilikwambia uoshe hizi vyombo, mbona hujaosha hizo vyombo? Toka hapo haraka sana. Ukicheza mshahara wako itarudi chini. Mi nimesema hivyo, nenda jikoni Mogaka.
Mogaka akikusikia atakumeza.
Hawezi kunimeza, si yeye pia ni msanii kama mimi.
Najua ni msanii, so mnaelewa hii mambo.
Kabisa.
Asante sana kwa kuniigizia. Sasa nataka turejee nyuma katika hili swala bado la uigizaji. Unaona kifo cha Mzee Ojwang kiliibua maswali mengi kuhusiana na jinsi waigizaji ama wanasanaa kwa ujumla wanavyolipwa wanapowatumbuiza Wakenya ama rais ama mahali popote pale, kwa sababu uliona kwamba mambo hayakuwa mazuri sana upande wa kifedha. So kwa upande wako unahisi kwamba waigizaji ama wanasanaa hawalipwi vyema hapa Kenya?
Wanasanaa wanalipwa vyema Kenya. Tukianza hapa nimekuambia sisi tukianza si hatukuwa na malipo poa. Si pesa zetu zilikuwa ni kidogo, zile tu za kubambanya bambanya. Lakini wasanii wale wako sasa pesa ile wanalipwa ni pesa nzuri sana. Lakini shida ile iko hawa wasanii wa sasa wao hawajui kujipanga. Manake ukiigiza tu siku moja siku mbili tatu ushakuwa star. Haifai kuwa hivyo, inatakana kwanza unajipatia muda. Kujenga hii jina ya Mama Kayai haikuchukua siku mbili tatu. Imechukua miaka mingi sana. Ndio nikaja kukua Mama Kayai na nikaja kujulikana na Wakenya.
Unaweza tofautisha sanaa ya sasa hususan ya uigizaji enzi zile enzi zenu na sasa, unaweza sema kuna tofauti gani?
Kuna tofauti kubwa sana manake enzi zetu mpaka dakika hii tunaongea. Mimi ukija ukiwa na sherehe yako, uniambie Mama Kayai, mimi si tuko na sherehe katika kampuni yetu, lakini hiyo sherehe ni ya jambo fulani. Nataka mtengeneze mchezo kwa hilo jambo. Tutatengeneza mchezo, hii mchezo itachekesha na same time itafunza watu kitu. Lakini sasa hawa wasanii wa sasa kuweka message wana uzito kidogo. Mambo yao mengi ni ya matusi. Na mambo ya matusi huwezi kukaa chini watch TV na watoto wako kama vitu zile zinaongelewa ni mbaya mbaya. Hiyo ndio shida. Lazima ujifunze kutoa message na ujifunze kutengeneza mchezo ambao itaangaliwa na jamii yote.
Jamii yote. Sasa tatizo ni mwandishi wa mchezo wa kuigiza ama ni hao waigizaji wenyewe?
Sasa tatizo ni waigizaji, manake waigizaji hawasikii. Ukijaribu mtu kama mimi nikisema naambua we Mama Kayai we ni mtiaji. Sasa unajua ukishaambiwa we ni mtiaji, si unaachana na wao tu. Wajipeleke kwa sababu wao ni wajuaji, unaachana na wao. Lakini kama unatengeneza script yako, unakuja pia unatafuta mtu ule ana udhaifu, unamuuliza hapa niendeje?
Okay.
Lakini wao wanasema hiyo yenyu ilipitwa na wakati.
Haya basi, huyu alikuwa Mama Kayai na kwa jina halisi ni Aisha Khavere.
Yeah.
Shukran sana kwa kujiunga nami jioni ya leo, nimefurahi sana na najua waigizaji popote pale mlipo mmepokea mawili matatu kuhusiana na hii sanaa. Ukitaka kusalia katika hii sanaa kwa muda mrefu, basi ni vizuri ufuate yale ambayo Aisha Khavere ama Mama Kayai ameyasema hii leo katika makala ya Zama Zao. Na mwelekezo wangu anaelezea kwamba muda kidogo umenipa kisogo, so ningependa kupumzika, alafu nimpishe mwenzangu Davis Mberia akujuze yaliyojiri viwanjani. Usende mbali.